Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya GIDA Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Nikae hapo wapi hapa?
Haya, tuambie sasa kile mnachokifanya kule makaburini mnakuja kuhitimishia hapa, lakini hali ninavyoiona ndio kama hivi. Kwanza nipe majina yako, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Bwana Al Saidi, ni mkazi wa hili eneo. Tuna changamoto ya barabara muda mrefu sana. Hapa kwenye huu mto maji yanapojaa, tunakuwa na changamoto ya kujaa maji. Watoto wanashindwa kupita, na watoto hapa huwa tunawabeba mara kwa mara. Na kila siku na kila miaka mvua inapokuja, viongozi wanatuahidi watakuja kututengenezea barabara, lakini changamoto ya kuja kutuwekea makalavati hapa mpaka leo hii imekuwa ni kitendawili. Sasa tujui sababu ni nini, viongozi tunao, na hii barabara ni kubwa. Watu wengi wanapita kwenye hii barabara, na hii barabara asilimia kubwa inatoka Msumbiji na kwenda Kidugalo. Watu wengi wanapita kwenye hii barabara na mambo mengi yanafanyika na wakazi wengi na nyumba nyingi ziko huko juu. Lakini barabara tunaona imetupwa na tumesauliwa. Kwa hiyo tunaomba viongozi mlioko madarakani na wahusika wa hii barabara au wahusika, tunaomba mtutengenezee barabara kwa haraka, angalau hata ipitike tu. Ikishindikanika hata kwa lami, kwa changalawe na kwa njia yote, na hapa tuwekewe makalavati ili watoto wetu wanasoma huku juu, kipande cha huku juu chote watoto wanasoma huku juu. Kwa hiyo kipindi cha maji hapa watoto wanashindwa kupita, na hii njia inakuwa ni changamoto kwa kifupi, mawasiliano huwa inakata wa huku wa huku na huku wa huku. Kwa hiyo tunaomba serikali tutengenezee barabara haraka mara moja, na isitoshe hapo juu tulipokuwa tunaendelea na mazoezi mengine ya kuwekaweka pale vikifusi, lile eneo ni eneo la makaburi, ni eneo la wapendwa wetu, lile eneo linaondoka na maji. Hata ukiangalia distance ya kipindi cha nyuma pale palikuwa pako juu zaidi, lakini sasa hivi wanazidi kuchimbika na eneo la makaburi linazidi kuliwa, na bado ni kiasi kidogo sana makaburi yanaweza kaondoka. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hii barabara tutengenezewe kwa haraka mara moja.